Fizzo, karibu sana Bujumbura.
Asante.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa poa, alhamdulillah nimefika salama. Japokuwa nachuaga ndege sana lakini niko sawa.
Ulikuwa na muda wa kiasi gani upo Burundi?
Oh, toka Disemba.
Toka Disemba.
Yeah.
So far ulifanya tamasha ngapi huko?
Nimefanya tamasha kama 4 hivi.
Kama nne.
Yeah. Na bado ninarudi tena huko.
Mapokezi yalikuwaje?
Mapokezi kama kawa mmeona kwenye video, sio mambo ya kuzungumzia tu ya bla bla bla. Video zenyewe zinaongea. So kwa kweli mapokezi yalikuwa fresh na saizi kuna, japokuwa nimekuja huko, nimekuja kwa niaba ya nani ya festival, so naweza nikarudi tena huko.
Ukijaribu kufanya vipimo vya mapokezi ya show zile, unauona wapi muziki wa Burundi na jina la Big Fizzo?
Uko poa, muziki wa Burundi uko poa sababu unajua unapofanya tamasha nje alafu watu wanakuja kibao, inaonekana kwamba wewe unafanya kazi vizuri, alafu vile vile bendera ya nchi inapeperushwa. So kwa hiyo miaka inavyokwenda mimi naona kwamba mashabiki wanazidi kuwa wengi na wanakubali kile kitu ambacho anachokifanya.
Mashabiki zako walikuwa na maswali mengi kutokana na picha ambazo walikuwa wakiziona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na mastaa mbalimbali, wanajiuliza je, zitakuwa ni collaboration ambazo unaziandaa?
Zile ni picha tu. Ni picha kama mshikaji wangu, unajua unaweza kukutana na mshikaji wako, mnakaa, mmekutana na mtoni, alafu mnakaa mnapiga 1 2 3. Yeah, labda kama kuna kitu kinaweza kutokea, inaweza kutokea, lakini ile ilikuwa ni picha tu na watu wasizungumzie mambo mengi sana, lakini ni picha tu, ni picha tu.
Asante sana Fizzo.
Asante pia kaka.
Festival. Tunaenda kule.